سكنت لموتك ضجة الأصوات، مذ أن دخلت لعالم الأموات. الموت حق والحقيقة مرة، ولنا بموتنا عظيم عظات، ولنا بموتنا عظيم عظات.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار عياذا بالله. إخوة الإيمان، في هذا اليوم الموضوع سيكون عن الخطب الجلي والفظيعة العظمى، وهو ذكر الموت. الموت يأتي بغتة، ناس تحيا وناس تموت، ونحن عنه غافلون، وأكثر الناس عن الموت غافلون. الموت هو هادم اللذات ومفرق الجماعات وقاطع الراحات وجالب الكريهات. إنه يفرق الأحباب وينقطع الأسباب ويواجهك إلى الحساب. يقول ربنا تبارك وتعالى في كتابه: كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون. وقال سبحانه وتعالى: وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا، ومن يرد ثواب الدنيا نؤته منها، ومن يرد ثواب الآخرة نؤته منها، وسنجزي الشاكرين. وقال سبحانه وتعالى: كل نفس ذائقة الموت، كل نفس ذائقة الموت، وإنما توفون أجوركم يوم القيامة، فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. إخوة الإيمان، namhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, namtakia rehma na amani kipenzi yetu, mpenzi wetu, mwalimu wetu, mnasihi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ama leo Allah subhanahu wa ta'ala akiturahisishia, tutazungumzia mauti. Mauti ni fadhia kubwa, tisho kubwa. Mauti ama kifo ni kitu ambapo Waislamu wengi sana wameisahau. Kifo ni kitu ambayo kwamba inakata raha ya wanadamu. Vile tunapoishi duniani tunapata watu wanakufa, wengine wanaishi, na watu wengi sana kwa kifo wameghafilika. Inakatisha matamu ambaye mojawapo ni hii dunia na urembo wake. Mauti inahamisha na inakatisha urafiki. Naam, utapata rafiki yako amekuacha na ameenda kaburini, wakati wewe umebaki hapa duniani. Umefunga na yeye Ramadhani, umemaliza naye, lakini saa hizi hayuko na wewe, na hiyo inakukumbusha ya kwamba wewe pia unaweza kuwa ni mtu ambaye kwamba next. Mauti inakatisha raha, ikhwatal iman. Mauti inaleta chuki. Naam, tutakuja kuona vipi mauti inaleta chuki. Mauti inafanya marafiki na wanaopendana wawachane. Mauti inakata sababu yote ya dunia. Utapata mtu anakuambia huyu amekufa kwa sababu hii ama kwa sababu ile ama kwa sababu fulani, lakini mauti inapokuja sababu yote inakatika. Sababu yote inakatika, wala hakuna sababu itapatikana ila mauti itakufanya wewe uende ukakutane na hisabu yako mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Idhan ikhwata al-iman, kama mimi na wewe na sisi sote, mauti iko karibu nasi, inawezekana iko karibu nasi. Kwa nini tumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa nini tukatae baadhi ya amri za Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa nini tuache vitu ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekelea ambazo ni wajib, kama ni swala, kama ni saum, kama ni Qur'an, kama ni mambo ya khairat? Kwa nini tunaichelewa kuifanya? Kwa nini bin Adam unakuwa kichwa ngumu wakati mauti inaweza kuwa igonge mlango yako dakika yeyote? Naam, Allah subhanahu wa ta'ala amekuumba wewe wakati wewe haukuwa chochote wala lolote. Saa hizi kijana saa hii akiamua kuoa, anaoa binti, anatarajia nini? Mtoto. Mtoto ule mpaka saa hii hajapatikana wala hajaingia ndani ya tumbo ya mamake, lakini mtoto ule utampata akiwa amefika, amezaliwa, afike miaka 7, miaka 8, miaka 10, atakuwa mjauri. Kabla wazazi wake waoane hakukuwa, wala jina lake haikuwa, wala hakuwa na maana yoyote katika dunia hii. Lakini bin Adam anasahau ametoka wapi. Bin Adam anasahau mwanzo wake. Anasema mmoja katika salaf, kama wewe, anaongea na sisi sote, kama wewe ungelijua mwanzo yako na saa hizi vile uko na unakoenda, kama ungelijua, ungekuwa na kibri, ungekuwa na kujisikia, ungekuwa na kujivutia, ungekuwa na unamuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Hii stage tatu ni kuhitajie, ingawa inaweza kuja kwa khutba ya pili. Stage ya kwanza, wewe umetokamana na dongo, mchanga. Saa hizi ukipewa lori 10 ya mchanga, ina faida gani kwako saa hii? Utakula? Itakusaidia nini? Ingawa mashallah siku hizi hata mchanga imekuwa ni pesa, lakini mchanga yenyewe upewe saa hizi, upewe, itakusaidia nini? Hakuna kitu itakusaidia. Pamoja na hiyo, wewe umetokamana na udongo, umetokamana na mchanga, kisha ukapitia stage nyingine ambayo kwamba ni ya manii, ambayo manii kama hiyo saa hizi Ukienda kutimiza haja yako kwa mahbuba wako, maji kama hiyo ikitoka iguze nguo yako, unasikia vibaya, hautokuwa na raha mpaka uende ukaoshe ama ukaoge vizuri. Na wewe umetokamana na hiyo manii, hiyo maji ambazo unaziona ni chafu. Kisha saa hizi vile uko umevaa suti, umevaa kanzu, umevaa shati na suruali, umedunga, mashaallah, uko sawa sawa, lakini ndani ya tumbo yako kuna nini? 5 kilos, kilo 5 ya chafu ambaye ya mafi ndio unabeba unatembea nayo ndani ya tumbo yako. Sasa kama binadamu ni huyo, saa hizi ukikufa, wallahi wa rabbil kaaba, hautokuwa na thamani. Saa hizi kama uko hai, uko sawa, uko na afya, uko na mali, we ni mtajiri, watu wote wanakukirimu, wanataka ukae juu. Ukikuja ofisi fulani, watu wanakuamkia kwa kiti, wa ukae. Ukikuja kwa hafla fulani, wewe mashallah unakaribishwa. Lakini ukiwa na utajiri wako, ukikufa ndani ya nyumba yako, kuja nikuonyeshe vile watu wako watabehave. Kwanza nianze na aya za Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu anatuuliza, kaifa takfuruna billah, nyinyi wanadamu mutakufuru na kukataa na kukanisha amri za Allah na makatazo yake vipi? Wa kuntum amwata, na kabla upatikane wewe ni binadamu, wewe ulikuwa haukukuwa chochote, mulikuwa maiti. Kama ni mchanga, mchanga ni kitu ambaye kwamba ni mayit, haina manufaa. Kama ni manii, manii saa hizi haina chochote. Kama Allah subhanahu wa ta'ala hajaweka ndani ya rihim wala hajapulizwa roho, manii peke yake haina kitu yoyote, haina maana yote. Ulikuwa mtu ambaye kwamba umekufa. Fahiyakum, tukakuhuisha, tukakupulizia ndani ya tumbo ya mamako roho, tukakuweka kijana au msichana, tukakuweka uhai. Thumma yumitukum, kisha tutawakufisheni. Ukifika ajal, muda wako, iwe ni miaka 5, iwe 10, iwe 20, iwe 30, iwe 40, 50, 100, ukifika umri wako tutakuchukueni roho yenu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema thumma yuhyikum, kisha mnapoingia kabri, mkitoka siku ya kiyama, Allah subhanahu wa ta'ala atawahuisha, na hiyo ndio uhai wa mwisho ambaye hamna kifo baada yake. Kisha Allah baada ya hiyo uhai ambaye kwamba ni ya kuamkia kaburi, anasema thumma ilaihi turjaun, mutaenda kuregea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukutana na mahisabu zenu. Sura ya pili aya 28. Waqala ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika aya ya pili, wama kana linafsin an tamuta illa biidhnillah. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema hakuna nafsi yoyote ila kila nafsi itakufa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kila nafsi ina kitaban muajjala, kuna wakati maalum ambaye kila nafsi itaondoka duniani. Allahu Akbar. Kila nafsi itaondoka duniani kupitia muda wake na wakati wake. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiandika itaondoka. Lakini je, swali ni muda huo umekaribia ama bado haijakaribia? Ndio maana lazima tukumbuke mauti, lazima tukumbuke mauti, sababu Mtume anasema alayhi salatu wassalam, ni mzuri Muislamu kukumbuka mauti hata hadi ndani ya sala, sababu mtu akikumbuka mauti ndio anaweza tekeleza mambo lake, ndio anaweza sikia khushu' ndani ya sala yake, ndio anaweza jiepusha na haram, ndio anaweza kujikaribisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu anajua anakufa kesho, anakufa kesho kutwa, anakufa siku zijazo. Kwa hivyo binadamu anajiandaa. Je, unajua masahaba ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam walikuwa wanapenda mauti? Allahu akbar. As-sahaba ridwanullahi alayhim kanu ya'shiquna al-mauta. Muadh ibn Jabal radiyallahu anhu wa ardah, indama hadarahu malakul mauti Qala marhaban marhaban ya malaka almauti habibun jaa ala faqa. Muadh ibn Jabal alipokujiwa na mauti alikuwa anakaribisha malakul maut. Wakati saa hizi ukiambiwa unakufa kesho, unakimbia kwa polisi. Mtu ananiambia mimi nakufa. Kifo iko na kila mtu anakufa, na wewe wallahi wa billahi wa tallahi hautakufa ila kwa muda wako ambaye Allah amekuandikia. Wallahi hautaondoka duniani kwa sababu yeyote ila utaondoka ile siku Allah subhanahu wa ta'ala ameandika utaondoka. Kufa kwa jina kwa mkono wa binadamu, ama kufa kwa ugonjwa, ama kufa kwa accident, ama kufa kwa njia lolote lingine, wewe utaondoka tu duniani ile wakati ambaye Allah subhanahu wa ta'ala ameandika, wewe utaondoka duniani, wala hautokuwa na klasi ya maji ya kunywa ndani ya hii dunia. Angalia Muadh ibn Jabal na masahaba wengine ridwanullahi alaihim, wakisikia mauti wanasema marhaban habibun jaa ala faqa, karibu mauti ni rafiki na mpenzi ambaye nilikuwa nikimuongoja kwa muda mrefu. La ilaha illa anta subhanak inni kuntu minadh-dhalimin. Huyu msahaba ameandaa nini? Wama amejiandalia nini na mauti mpaka anamwambia malakul maut, karibu kuja, nilikuongoja sana, kuja chukua roho yangu. Hal taarif madha? Unajua ni nini? Hapa saa hii unaishi na kina nani duniani? Unaishi na bibi yako, anakupenda sana. Unaishi na mamako, anakupenda sana. Unaishi na watoto yako, wanakupenda sana. Unaishi na marafiki, wanakupenda sana. Unaishi na mabosi yako, wanakupenda sana. Lakini pindi unapokujiwa na mauti, wote watakuchukia. Kubali ama usikubali, wote watakukera, wote watakuguria. Kivipi? Nakuja kueleza, lakini kabla nieleze hiyo, Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu arda aliambia malakul maut akaribie, kwa sababu yeye amemiss Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye yeye alikuwa akifanya bidii, anafanya ibada kwa ajili ya Allah, anasali kwa ajili ya Allah, anafunga Ramadhan na isipokuwa Ramadhan kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nje ya Ramadhan na ndani ya Ramadhan alikuwa akifunga, kisha anasimama qiyama al-layl kwa ajili ya Allah. Saa hii malakul mauti amekuja. Muadh ibn Jabal anajua kuna watu wanampenda yeye, familia yake, watoto wake, mabibi yake, lakini Muadh ibn Jabal yeye amependa zaidi Allah subhanahu wa ta'ala. Muadh ibn Jabal alikuwa tayari kwenda kukutana na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, sababu ukiondoka duniani unaenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kama haujajitayarisha utaenda vipi? Kama haujajiandaa na amal utaenda aje kwa Allah? Mtume sallam aliposema akaambia Aisha radhiallahu anha wa ardaha, inna Allah subhanahu wa ta'ala, hakika ya mja akipenda kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala, Allah pia atapenda kukutana na yeye, na mja akichukia kukutana na Allah, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atachukia kukutana na huyu mja. Aisha anauliza, ya Rasulullah, itakuwaje? How comes bin mja akatae kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Anasema ya kwamba kama umetekeleza sala yako sawa sawa, ibada yako ni sawa sawa, unakula halal, unasali vizuri, salatul layl, salatul jamaa, unasali vizuri, unafunga ndani ya Ramadhan, nje ya Ramadhan unafunga, huku ni astaghfirullah, huku ni kusoma Quran. Hata mauti ikikukujia dakika yoyote, you are ready for it, uko tayari, unasema alhamdulillah. Saa hizi ukigonjeka unaanza kusema alhamdulillah, ukipeleka hospitali unasema alhamdulillah, sababu wewe mjengo yako iko sawa sawa, wewe umejijenga sawa sawa. Mauti ikikukujia usiku wala mchana haupendi, wakati yote ikikuja iko sawa. Lakini mja akikuwa busy na dunia, mja amekuwa busy na mambo ya ambayo kwamba ya upuzi, Mja amekuwa busy na kitu ambaye kwamba haina maana. Mja amekuwa busy wala hasali wala hafungi wala khairi hafatilii. Mauti akigonjeka tu ataanza kulia, ataanza kulia, ataanza kusema Allah, nitaenda wapi sasa? Nitaenda wapi? Sala yake mgeugeu, hasali. Kama ni saum, subhanallah, isipokuwa tu Ramadhan hakumbuki saum nyingine. Kama ni Quran, maybe hajasoma tangu Ramadhan. Kama ni astaghfirullah hakumbuki. Sasa ataenda kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa uso gani? That's why all of us we are afraid. Tunaogopa kifo, tunaogopa kwenda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tujiandae ikhwatal iman. Idhan kila nafsi lazima itakufa na muda wake. Waman yurid thawaba ad-dunya nu'tihi minha. Watu wako sambuli mbili. Waislamu, tunaongelelea Waislamu. Kuna watu vikundi viwili. Vikundi moja iko tayari tu kuchuma dunia peke yake, dunia tu, dunia unapewa bila kiasi, utapewa vizuri, unajazwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dunia tu ndio unataka, unapewa hiyo dunia. Sababu akhira hautaki, akhira haung'ang'anii, akhira haufanyii bidii, wao unafanyia bidii dunia. Usiku ni dunia, mchana ni dunia, all your time wewe uko kufukuzana na dunia, uko kuchuma pesa, uko kutafuta pesa. Allah Subhanahu wa Ta'ala anakurahisishia na njia ya halal na njia ya haram, hiyo pesa utapata granted. Lakini baada ya kupata hiyo pesa yote utaenda wapi? Akhira haujajenga, dunia umejenga. Kama ni manyumba, mashaallah. Kama ni magari uko nayo zote, kama ni kila kitu uko nayo, lakini akhira haujajenga. Akhira haujajenga. La salatan, hakuna sala, wala sadaqa, hauna sadaqa. Saumu yako isipokuwa Ramadhan hamna. Dunia peke yake ndio umejenga, akhira haujajenga. Mwenyezi Mungu anakupea dunia peke yake, akhira hisabu yake iko kati yako na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waman yurid thawaba al-akhirati nu'tihi minha. Na wale vikundi vingine ni vikundi ambaye kwamba dunia pia wamejenga na akhira pia wamejenga. Wanatafuta dunia ili kujenga akhira yao, wanatafuta pesa ili waridhishe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kutafuta pamoja na kutoa jasho yao, hawasahau sala wala saum ya faradh wala sunna wala Qur'an hawasahau, wala dhikri llahi hawasahau. Watu kama wale Allah Subhanahu wa Ta'ala anawapatia zote dunia na akhira. Allah anasema wasanajzi shakirin. Allah Subhanahu wa Ta'ala atawalipa wale ambao kwamba wanashukuru wakipata na wakikosa, katika sura ya 3 aya 145. Waqala subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika aya nyingine, kabla nimalize maudhui yangu, sababu hii maudhui itaendelea inshallah. Kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja mauti. Kila nafsi, sisi sote tuko na nafsi, hakuna tofauti, hakuna nafsi ghali kuliko nafsi nyingine. Naam, kimuamala, kibinadamu watu wako na cheo tofauti. Kuna askari, kuna tajiri, kuna mfanyakazi, kuna daktari, kuna nurse, kuna mwalimu, kuna nini. Naam, katika dunia hii mko na vioyo tofauti tofauti, mko na kazi tofauti tofauti, mko na jukumu tofauti tofauti, lakini ikikuja kwa nafsi, kullu nafsi, nafsi yote itaonja mauti. Na malakul maut akikuja hajui mambo ya rushwa ambaye siku hizi wanadamu wamezoea kuchukua. Hawezi kumwambia mimi ni tajiri sana, mimi ni bilionia, na kupatia malakul mauti bilioni 2, 3, 10, tafadhali uniongezee even 1 hour. Never, never. Ukiwa uko mzima mzima, uko na afya, ndio malakul mauti ako tayari kukuchukua kwa hiyo sekunde, ako tayari kukubeba, tayari kukutoa kwa hii dunia, akupeleke kwa kabr, akutoe kwa nyumba ya kifahari, akupeleke ndani ya mchanga, akutoe kwa gari yako umenunua na mabilioni na milioni ya pesa, akupeleke juu ya sanda ambayo unabebwa na wanadamu.
Kullu nafsin dha'iqatul maut. Kisha wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama, hakika mathawabu zenu mtalipwa siku ya Kiyama, si saa hizi. Saa hii kazi ya dunia ukifanya unalipwa na mwezi, mwezi ikiisha unalipwa na fulani, unalipwa na bosi wako. Hii ni mambo ya dunia, lakini ile vitendo ambayo iko kati yako na Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anakulipa hapo wakati ambaye kwamba unatoka duniani na umeanza kifo yako na unaelekea kaburi. Ukishaingia kaburi, hapo ndio unajionea yale ambayo kwamba umeichuma, yale ambayo kwamba umeifanya, yale ambayo kwamba umeitenda, yale ibada zako ambazo kwamba umeziharibu, yale ibada zako umezitengeneza. Hapo kaburini ndio Allah subhanahu wa ta'ala anakulipa. Kisha ikhwatal iman, basi njia ni mbili tu, njia ni mbili. Kuna watu wanaepushwa na moto wa Jahannam wanaingiza janna. Kuna wengine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaingiza motoni kwanza, wanafichwa janna, wal iyadha billah. Faman zuhziha 'anil nar wa udkhila aljannata faqad faz, atakayeepushwa na moto wa Jahannam na akaingizwa janna, huyu ndio amefaulu. Kufaulu si kuwa na pesa, kufaulu si kuwa na afya, kufaulu si kuwa na jina kubwa sana. Kufaulu ni hapo Allah akikuepusha na moto akuingize janna, hapo ndio kufaulu, akhi fillah. Hii mambo ya dunia, kuanguka na kuamuka, kulala na kuamuka, kugonjeka na kusihika, hiyo yote ikhwatal iman ni barabara ambaye inakupeleka kwa ile main, kwa ile roundabout ya kuingia kaburi. Hii ni vichorochoro ambayo kwamba unatembea ndani yake. Hii usiku na mchana ni barabara ya kuelekea kwa kaburi. Hizi miaka ambayo kwamba unajihisabia ni ile bumps ambayo unavuka inakupeleka kwa shimo ambayo kwamba ya kaburi, lakini wewe hauna habari. Unapampazukiwa asubuhi unafurahi, kumbe wewe kila siku kila asubuhi wewe unaendelea kukaribia tu kwa kaburi, lakini hauna habari. Naam. Kwa hivyo mwenye kufaulu ni yule mtu ambaye kwamba ikhwatal iman ameepushiwa na moto na akaingizwa janna. Allah subhanahu wa ta'ala anasema hii dunia ambayo tunang'ang'ania, tunatafuta kwa njia yote, njia ya halali, njia ya haram. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wamal hayatud dunya, wala hii uhai wa dunia si kitu kingine illa mataul ghurur, ni kitu ambaye kwamba haina maana, vitu ambaye kwamba ni chafu. Mataa ni vyombo. Ghurur ni kitu ambaye kwamba inakudanganya, na hii dunia si kitu kingine ila ni kitu ambaye kwamba inakudanganya. Na ukirudi katika Kiarabu ama lugha ya Kiarabu asli, mataa ni damu ya mwanamke ya hedhi, ghurur ni always. Hii mambo ambayo kwamba wanawake wanaitumia. Kuna mama ambaye alikuwa Kiarabu asli wakati ya zamani alikuwa amekujiwa na damu, akasema ya umma, ya umma, e mamangu, nimekujiwa na ile ambayo kwamba inashtua, uniletee, naam, uniletee always. Yani inamaanisha ya kwamba hii mataa ni chombo ambayo kwamba watu wanatumia. E mama yangu, imenikujia ile ambayo kwamba inashtua, uniletee mataa. Kwa hivyo ikhwatal iman, ukirudi ndani ya dunia, dunia haina faida. Namaliza na kisa moja, sababu sina muda. Hii maudhui itaendelea biidhnillahi taala, ahadithi yake biidhnillah na aya imebaki itachukua Ijumaa ijayo. Kisa moja ambayo kwamba ya kiajabu.
Sababu ikhwata al-iman, mauti tumesahau na inakuja ghafla. Wallahi mauti inakuja ghafla. 2 weeks iliyopita tulikuwa na rafiki yetu na leo hatumuoni, na ni mtu ya ibada ndani ya hii Kisii, ndani ya hii Kisii, kijana ambaye ana ibada, lakini 2 weeks ago tulimkosa, leo hayuko na sisi. Ramadhani tulikuwa tukiishi tukikaa na furaha yake na mzaha yake, tukikula daku pamoja, lakini today he's not longer with us. Na sisi tuko nyuma yake. Sisi pia tunaweza kufa kesho au kesho kutwa tutazikwa, waliyadhu billah. Allahu akbar. Idha nasma, mauti haijui tajiri wala maskini, lakini wewe Allah amekujalia pesa, wewe Allah amekujalia nguvu, wewe Allah amekujalia akili. Tumia akili yako na mali yako na nguvu yako vizuri kabla mauti haijakuja, kabla watu yako hawakukutoroka wala hawajakukera. Listen, alikuwa na nyumba ya milioni 80. Ni kisa maarufa, wallahi wa billahi wa tallahi, ni kitu ambaye imekuwa ndani ya mji wa Al-Bahrain, Dubai. Alikuwa na nyumba ambaye amejenga nyumba yake ile na milioni 80 ya pesa cash, alijenga nayo. Alikuwa mtu huyu kijana alikuwa na kipandio ambaye pesa yake ilikuwa ni 24 million. Gari yake ile gari yake ilikuwa 24 million, amenunua na gari. Allahu akbar. Wengine leo wenye watu wengi ambao kwamba wanajigamba wako na mali, watu wengi ambao kwamba wanajigamba wako na pesa, watu wengi leo ambao kwamba wanajisikia wako na hiki na hiki, hata maybe hawana hii pesa ambayo kwamba huyu amenunua na hii gari. Maybe hii pesa ni dola, si Kenya. Sababu hiyo kisa Sheikh sikuwa na namba yake, sijamuuliza, lakini ni kitu ambayo iko reality. Sheikh amesimama juu yake, ameshuhudia. Lakini sikia, hiyo yote ni raha, alhamdulillah, Allah amekupatia. Lakini raha hiyo, what is next? Nini itakuwa nyuma? Gari yake ilikuwa ni 24 million. Alikuwa na kipande ndani ya bahari ya starehe. Leo akichoka na town, akichoka na biashara, anachukua watu wake, wanambeba na gari yake mpaka kwenye bahari, wanabeba na meli, wanampeleka kwa ile kipande ya raha yake ambaye anastarehe, anaangalia mandhari ya bahari katika bingu na ardhi, anastarehe. Wa taira khasa, alikuwa na ndege ambaye ni privacy, ndege ambaye kwamba ni yake ya kubebwa kila dakika, akitaka kufly Dubai, akitaka kufly America, akitaka kwenda Kenya, akitaka kwenda wapi, akona ndege yake ambaye kwamba ni khasa. Wa mazra'atun fakhma jiddan, akuna bustani ambaye amejitengenezea na akaweka mavijana wakapampa na miti na maua aina yote. Wakati ameingia ni kama kana kwamba ako ndani ya janna ya dunia. Ako nayo bustani ambayo kwamba ni maeka kadhaa kubwa sana ambaye imerembeshwa, alikuwa nayo. Lakini kwa hiyo ambayo kwamba ako nayo na zingine ambazo kwamba watu wako nayo, Mtume amesemaje sallallahu alaihi wasallam? Mtu kama ule kama hakukuwa na amalun salih, akikufa juu ya dunia hii ama akufe na dhambi yote juu ya dunia hii, akiingia ndani ya kaburi, wallahi Mtume anasema sahibu hadha alqabri, hakika rafiki ya kaburi kama hiyo ambaye ako na mamilioni mabilioni na pesa kadhaa, lakini hakuwa na amalun salih, akasema rakaataini, raka mbili, mimma tahqiruna, ambaye nyinyi mnaidharau, mnaingia mosque mnakaa tu, hakuna sunna, mnaingia kwa nyumba yenu hakuna sunna, mnapiga, mnaingia toilet mnatawadha, mnarudi, mnaendelea na kazi yenu. Badala mtawadhe msali raka mbili tu kila dakika, raka mbili ambaye mnaidharau, min tanafulikum, ambaye ni sunna mnazosali, si sala ya wajib, Rakaa mbili ya sunna ambazo mnaidharau nyinyi hamsali, ndio khairul lahu, ni khairi kwake, min kulli dunya, kuliko dunia yote. Milioni 80, milioni 24, milioni kadhaa konayo, wacha dunia ina pesa ngapi ndani ya dunia? Ongeza mali ya huyu kwa ya ule kwa ya ule kwa ya ule, ongeza mali ya wafalme kwa ya mapresidents kwa ya mawaziri kwa ya nani kwa ya nani, mpaka employee ya mwisho. Mali yote ya dunia uziongeze pamoja, mali ya kiasi gani kwa dunia? Kwa hii mali ya dunia yote hii rakaa mbili ndio bora kuliko mali ya dunia yote. Alafu unajidai you have something, na ukikufa utatamani tu rakas. Wacha kuomba samaha, wacha madhambi umeingia bado haujaomba samaha, wacha ile madhambi umeingilia kwa Mwenyezi Mungu, wacha mali yako haukutumia vizuri kwa njia inatakikana. Hiyo yote hesabu yake ni kando. Pamoja na hiyo, katika amal ambaye ni thawabu unahitaji na unatamani kutoka ndani ya kabri kusali rakaa mbili peke yake, wakati saa hizi tunaidharau. Tukienda mbele, alipokufa, na watu wengi wanaweza kutana na hiyo, be careful. Saa hizi utengeneze nyumba yako, saa hizi fundisha watoto yako, saa hizi fundisha watoto yako na mabibi yako. Wakati alipokufa, ile maroom ambayo kwamba ni kubwa kubwa, saa hizi baba ukiingia is your privacy, lakini mtoto yako ukimuingiza hiyo room anasikia raha sana, sababu umemkaribisha katika kitandio yako, katika nyumba yako ya khas, mtoto anafurahi sana. Lakini siku ya kifo yako, wakati alipokufa ndani ya room yake, hiyo room kwa miezi miwili hakuna mtu ameingia, si bibi, si watoto, si marafiki, hakuna mtu ameingia, kila mtu anatoroka, ni ile room baba amekufia. Na ukikufa kila mtu anapenda uondolewe haraka, everyone, even your wife, kila mmoja anataka hii maiti itolewe tafadhali. Jina yako itabadilika maiti. Kama ni nguo umejaza makabati, hakuna mtoto wako atavaa kuja kuvaa nguo yako baada yako. Nguo yako itagaiwa kuanzia ile ya milioni umenunua nayo mpaka ile umenunua na dururu moja, nguo zako zote zinaenda kugaiwa. Hata hakuna viatu moja itabakishwa ati hii we remember our father with this, hii viatu takumbuka naye baba yetu. Hamna. Viatu zako, kama ni nguo, kama ni kanzu, kama ni socks, kama ni kila kitu zako inapelekwa nje, inagaiwa Waislamu. Sababu sasa tena hauna maana, wewe umekufa. Tunang'ang'ania tu kitu moja sisi wakati hiyo, mali yako tu, bibi, watoto, macousins, mother, father, brothers, watu cousins, watu wote watakuja kung'ang'ania mali yako. Lakini viatu yako hatutaki kwa hii nyumba. Kama ni nguo tunapea sadaka, kama ni room yako hatutaingia tena, kama ni mwili yako iondolewe haraka. Akhi fillah, akhi fillah, uko na nini sasa duniani? Nini nang'ang'ania sana kuliko ibada? Ittaqullaha ibadallah, ogopa Allah tabaraka wa taala, kumbuka Allah tabaraka wa taala, kumbuka mauti, utengeneze nyumba yako, fundisha familia yako. Nikikufa mniosheni, nikikufa bibi yangu anioshe, bibi yangu wewe unioshe. Mwambie hivyo. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, baadhi ya masahaba ilisimulia kwamba alimwambia Aisha radhiallahu anha, Aisha, mimi nikikufa, ukikufa mbele yangu nitakuosha mimi wewe, Aisha radhiallahu anha, na mimi nikikufa unioshe. Familia yake ndio walimuosha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Baadaye masahaba ridwanullahi alayhim ndio walimuosha, mpaka wakasema tutamtoa nguo ama hatutamtoa, mpaka ikakuja ya kwamba wasahaba ridwanullahi alaihim, Allah akawapatia ilham ya kwamba msimtoe mtume nguo yake, muoshe na nguo. Idhan akhi fillah, fundisha familia yako. Yawezekana ya kwamba wewe uko kando ya town, uko huku misituni na hauishi na Waislamu wote, unaweza kufa ghafla, alafu familia yako hawajui kukuosha, itakuwaje?
Idhan tuogope Allah subhanahu wa ta'ala. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum ma fihi min al-ayati wa dhikril hakim. Aqulu ma tasma'una wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi ala fadlihi wa ihsanihi wa shukru lahu ala tawfiqihi wa imtinanihi, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu ta'dhiman li shanihi, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu الداعي إلى رضوانه صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وإخوانه.
سكنت لموتك ضجة الأصوات، مذ أن دخلت لعالم الأموات. الموت حق والحقيقة مرة، ولنا بموتنا عظيم عظات، ولنا